Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ambayo Mama Dangote bwana akaweza kuposti ya Diamond Platnumz na Tayia. Diamond Platnumz alikuwa akimfundisha gari Tayia kudrive na nini na vitu kama hivyo. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Mama Dangote bwana ameposti na kusema tu kwamba Tom Kaka roho sio yake hapo. Tom Kaka roho sio yake hapo.
Nini?
Bro, am I a driver?
Girl, ndio.
Bro. Oh, bro, easy.
Nini?
What you tell you?
Hebu tu basi.
Bro, unaweza kuingia babani?
Ndio.
Beki unajua kukanyaga?
Yes.
Mtuombee jamani eh. Aha.
Eti mtuombe.
Kama mnavyoona. Bwana bana sana huko mshikaji wangu.
It's fine, you're safe. Don't worry.
Hey.
Msubiri. Unaogopa nini? Hutokufa. Get out.
Okay. Ah, tugeuzie hapo. Hapo twende roundabout, tugeuzie roundabout kwa.
What do you want?
Ndugu yangu, na uhakika na spidi yako?
Ndio.
Unaacha barabara wewe jamani.
Ja, mimi. Si utafika.
Huyu akaja akasema kakaangu navowapenda watoto kakaangu navowapenda watoto wangu, sasa ni vile hana hela tu. Lakini alikuonyesha kwamba kakaangu anavyowapenda watoto wangu ni vile hana hela tu. Namwombea Mungu ampe awanunulie chakula kama sina hela. Saa nyingine nikikwama analipa kodi na hata kazi ya maana hana. Je, akipata Mungu ambariki sana. Huyu akaja akasema Mungu amfungulie milango ya baraka, amjali apate kazi, apate kuangalia apate kukuangalia wewe pamoja na familia yako. Ni wachache sana, na Mungu awajalie, na Mungu ajalie aje apate mke ambaye hatombadilisha roho yake. Mimi nilikuwaga na kaka yangu, alivooa tu story ilianza hapo, maelewano hamna tena. Sikumbuki hata kama akawahi kununua begi la mtoto wangu wala kumpa pesa. Mungu amjalie Mungu ajalie kaka zetu wasibadilike roho, maana inauma sana. Yakaja akasema mbariki zaidi na zaidi, muombee Mungu azidi kutunzia kaka yako. Mke anaye kwamba huyu akaja akasema, akajibu akasema kwamba mke wa kwangu kakaangu mke anaye anamhudumia kivyake, hata kuna muda anakuja na kama kuku akiiona kwamba na kama kuku akiiona sina anamgawa nusu, ananipa nusu, anaenda kumpelekea mkewe. Huyu hapa anasema Mondi, Mungu akubariki sana isee. Huyu anasema waombee dua na familia yako, mbona unawasahau? Huyu akaja akasema acha wivu mwanaume wewe. Huyu anasema hamuamini driver wake kabisa. Huyu anasema hamuamini kwa sababu kosa kubwa anko amesahau kuvaa mkanda.
Anasema dear God, chochote anachokiomba Diamond Platnumz kwenye sara zake akopi na kupesti kwangu, amen. Huyu anasema kwamba umenichekesha sana we mtu. Haya rudisha meno ndani aisee. Huyu anasema dada yake Makonde sasa. Samahani jamani, tuwajalie ndugu zetu. Huyu akaja akasema man to man, iwapo familia yako inakutegemea usicheze mchezo mmoja na wanaume wasio na majukumu. Kuwa makini na wakati wako, jenga mahusiano na watu wenye connection, upate mchongo ambao utakupa kipato chako ili kufanikisha maisha yako. Hiyo ndiyo njia yako pekee ya kutoka. Huyu akaja akasema nasemaje? Anasema huu upendo wao walai umetoka kwa Mungu mwenyewe. Afikiria anko ni brandi kubwa na naamua kuendeshwa hapo. Angekuwa mtu maarufu mwingine asingekubali kabisa. Huyu jamani humble sana ise, nimempenda bure. Hawa nawapenda sana jamani, mtu na anko wake. Taiya amekaa kitajiri sana, kwa sababu kwamba anampenda sana huyu binti. She looks humble and disciplined. Ila muwe makini sasa hivi baba yanasema hivi ndivyo familia inavyotakiwa kuwa. Diamond Platnumz, wewe ni anko na nusu, miaka mingi yenye afya kijana wangu. Mjomba ni mama. Hivi nani mwingine aloona hili kwamba Taiya ana nafasi kubwa sana kwa mjomba wake kuliko shangazi yake? Yakaja akasema sijui kwa nini maanko huwaga mnawapenda sana mafestiboni wetu. Hakika naiona hii kwa binti yangu juu ya anko wake. Akamtagi hapa, anasema barikiwa sana kwa upendo kwa binti wetu. Huyu anasema kwamba nasemaje? Anasema kuna mtu hajafunga mkanda hapo. Anasema kwamba ndio maana hizo alarm zinapiga. Huyu akaja akasema sema we mwanangu ni icon. Ni ka icon japo hatukubali, sasa usimjaribu Sagodi, maana ikitokea kwamba maana ikitokea tutatengeneza vyako vingi. Pia tutasema Esma kamtoa kafara Freemason, iweje nguli aendeshwe na driver asiyejua. Anasema wewe ni icon wa Tanzania. Jitunze bwana. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba ukumbuke na leseni awe nayo driver, bila leseni haiwezekani. Huyu akaja akasema kuna mtu ana IST yake hataki kabisa hata mtoto wake aguse hata funguo tu.